Washtakiwa watatu kati ya wanne waliokuwa wakishtakiwa kwa kosa la mauaji aliyekuwa mfanyakazi wa mgodi wa GGM yani Geita Gold Mine Milembe Suleiman aliyekuwa na umri wa miaka 43 mkazi wa Geita wamekutwa na hatia kwa kutenda kosa la mauaji na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya mahakama kujiridhisha na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri. Sasa akisoma kesi au akisoma hukumu hiyo iliyoanza kusomwa asubuhi ya Agasti 27, 2024, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Geita Kelvin Muhina amesema kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa na upande wa mshtaka, mahakama imewatia hatiani washtakiwa wote kuanzia wa kwanza hadi watatu na kumwachia huru mshtakiwa wa nne Musa Lubingo. Waliotiwa hatiani katika kesi hiyo namba 39 ya mwaka 2023 ni Daifethi Maunga mwenye umri wa miaka 30, Safari Labingo mwenye umri wa miaka 54 na Ngeja Deusi Pastori. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Muhina amesema mambo muhimu ya kuzingatia ni kama kweli Milembe alifariki, kifo kilikuwa cha kawaida au la, walioshtakiwa kama ndio waliohusika na kama mauaji hayo yalikuwa ya kukusudia, ambapo pia amesema kutokana na ushahidi uliotolewa na mahakamani hapo hakuna ubishani kuwa Milembe alifariki na mwili wake kukutwa na majeraha kama ulivyothibitishwa na shahidi wa sita aliyekuwa daktari aliyofanyia mwili uchunguzi. Sanjari na hayo, na daktari pia amethibitisha kwa kutoa hati ya uchunguzi wa mwili. Pia shahidi wa nne aliyekuwa mwenyekiti wa mtaa wa Mwatulole pale mjini Geita amethibitisha kuukuta mwili kwenye nyumba zake zilizokuwa zinajengwa. Hivyo hakuna shaka kuwa Milembe alifariki. Hizi ni taarifa kutoka dawati la habari la Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na sisi kwa taarifa nyingi na nyingi ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.